Kuwatazama wananchi kwanza, umeridhika?
Sio kuridhika tu, nimeenjoy pia. Kuna kuridhika na kuenjoy. Leo nimeridhika na nimeenjoy, na kile kiingilio nilicholipa naona kama nimewaibia. Naona watu wa Yanga mnisamehe. Nitumie hizi fursa kuomba radhi. Jamani, 20,000 niliolipa VIPB naona kama nimewadhurumu, naombeni mnisamehe. Siku nyingine mechi ya Belouizdad naomba VIPB kwa upande wangu niingie kwa 100,000.
Utofauti umeuona wote labda kwa mchezo ule uliochezwa leo na wajana?
Performance, quality, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wanaita ile muunganiko wa timu. Ukiangalia nini wanaita fitness level imekuwa tofauti sana. Ni tofauti na sisi jana. Unajua jana ilikuwa inafikia moment, yani nani kocha wetu, yani kama mchanga na tofali vingekuwa karibu ungeona anakimbiza golini kwenda kupanga.
Bwana, inakuwaje tena hapo MCHOME?
Hali ilikuwa ngumu. Oya, kaua viungo wote, kaingiza mabeki. Kaua forward zote, yani ilikuwa ni 9-1. Lakini mbinu ile ilomsaidia, aloifanya imemsaidia na imetusaidia na timu kupata ushindi, kwa sababu kwenye makundi kikubwa ni alama tatu. Na jana alama tatu zimepatikana za jasho na damu. Kwa hiyo nimpongeze kocha, hesabu zake zimezaa matunda mazuri.
Kipi kimebadilika kwa wananchi tofauti na gemu tatu walizocheza hapo nyuma?
Cha kwanza ni refa. Refa leo alikuwa Haki bin Sawia. Na mimi nilikuwa nasema Yanga hii refa akitezesha mpira akazingatia kanuni, Yanga atashinda. Unaona leo refa alikuwa hana upande. Red card jamaa kazingua kala umeme. Haya yule nani Mwamnyeto kazingua kwenye box kafunika tuta. Unanielewa vizuri? Ile ni quality ya marefa wachache. Na hao marefa Yanga akikutana nao kila mechi wenye uwezo wa kusimamia kanuni zote za mpira, anafunga mashindano haya kwa kucheza fainali au nusu fainali.
Walikuwa kuna comparison siku kadhaa nyuma kati ya Djigui Diarra pamoja na Ayoub Lakred. Vipi kwako wewe comparison ya makipa hao wawili?
Ni magolikipa wazuri jamani, tuacheni unafiki, wote magolikipa bora. Hivi vilabu ni vikubwa kwa usajili wa magolikipa, kwa kweli tumelamba dume. Tanzania tuna magolikipa wazuri. Ayoub Lakred alivyoanza na alivyo sasa hivi kuna utofauti kidogo, performance yake imeongezeka sana. Djigui Diarra umekuwa ni mwendelezo. Mwendelezo wake, kiwango chake kina prove siku hadi siku. Kiukweli niwapongeze Simba na Yanga kwa usajili wa magolikipa wamewini.
Yanga kuna muda kadhaa walikuwa wanakosa magoli. Unaiona labda kuna shida pale mbele kwenye umaliziaji?
Yaani unajua, ngoja nitoe ufafanuzi wa hii kauli. Unajua kwa nini Yanga anaonekana anakosa magoli? Anatengeneza nafasi nyingi. Unajua kuna mtu anaona oh, timu inakosa magoli. Sio kwamba inakosa magoli. Timu inatengeneza nafasi nyingi. Yaani kwenye dakika 45 unaweza timu imetengeneza nafasi 10 hadi 8 za magoli. Sasa, mbona watu wanakosa? Ule ni uwezo wa timu wa kutengeneza nafasi. Sisi tukaonekana tukose magoli, kumbe ni timu haina uwezo wa kutengeneza nafasi.
Kwa hiyo wanaosema kwamba washambuliaji wa Yanga wabovu,
Hapana. Wapongeze ni timu inavyotengeneza nafasi. Ina uwezo wa kutengeneza nafasi, clear chance nyingi. Yale mengine inaweza kuwa sometimes ni pressure za mchezo.
Pacome Zouzoua unamzungumziaje?
Yule jamaa yule. Unajua madirisha ya usajili yamefunguliwa.
Pacome Guna kwanza.
Yaani madirisha yamefunguliwa. Yanga inabidi wamlinde sana, wamfungie sana kule nani kule Avic Town. Timu za Ulaya zikimuona, timu hizi kubwa kubwa za Afrika zimemuona, meseji za chini chini zitakuwa nyingi sana.
Bwana Pacome huyu.
Yule jamaa ana quality, ana quality, ana quality ya ajabu. Angalia magoli anayofunga, anaanzia katikati, anasukuma boli, anaenda kufunga. Unaangalia ni quality ya mchezaji, anapiga nje ya box, anafunga ndani ya box. Kiukweli kwenye huu usajili wa msimu huu GSM alitulia sana na aliweka hela nyingi sana. Kiukweli,
Yanga leo hajacheza Ibrahim Bacca lakini wameondoka na clean sheet. Unauzungumziaje ukuta wa Yanga kwa ujumla?
Yanga anayetoka ni bora, anayeingia ni bora zaidi. Yaani huwezi kumfananisha anayetoka na anayeingia, hakuna tofauti. Kibabage akiumia Joyce Lomalisa, huoni pengo la Joyce Lomalisa. Akirudi uwanjani Joyce Lomalisa, huoni pengo la Kibabage. Kwa hiyo ni quality ya wachezaji ambao kiukweli wamewekeza na wamesajili wachezaji ambao wenye viwango vikubwa sana.
Unaona nafasi ya Yanga sa robo finali pengine msimu kwenye CAF Champions League?
Narudia, refa akichezesha kihaki, Yanga ni nusu au fainali.
Dirisha dogo la usajili, wapi paboreshwe kwa upande wa Yanga pengine na upande wako wa timu yako?
Mimi nadhani haya ni maoni ya watu wengi wanaojua mpira forward.
Forward.
Bado yule finisher mzuri bado hajapatikana.
Na kwa upande wa Simba?
Kikosi
Kikosi yani wachezaji wote au eneo gani hasa?
maeneo tu mengi, yani maeneo mengi ya Simba kurekebisha ni mengi sana.
Mfano labda
Yani backline inafanya makosa mengi. Kwa hiyo nadhani kuna namba 3 na namba 2 wale ni watu wa kurekebishwa. Pale kati viungo waongezewe, forward aongezewe mtu wa kumchallenge unajua. Moses Phiri ashaonekana amefeli.
Phiri amefeli.
Phiri amefeli Simba msimu huu.
Ah bwana, sio kwamba benchi linamtafuna.
Sasa ndio hiyo kufeli, maana kama ungekuwa unaonesha kiwango kizuri angekuwa na asingekuwa anakaa bench. Kwa Phiri amefeli. Nadhani wasipoteze muda sana, watafute tu mbadala wake, maisha yaendelee.
Bwana Onana amerudi kwenye ubora wake wakati mlikuwa mnambeza hapo awali.
Mimi unaona sasa kusema karudi kwa mechi moja, ngoja nimwangalie mechi ijayo ndio tutamtolea maoni. Sio ni mchezaji wa mechi moja akaperform leo, kwani kaanza mechi ya Simba Day kawaka. Baada ya ile mechi ya Simba Day alizima. Kwa jana kawaka tena, ngoja tumwangalie mechi ndio tumtolee maoni. Unaweza moja mechi ijayo akashuka. Na naelewa vizuri. Ayubu Lakred hii performance hajaanza leo au jana. Ni muda mrefu, hata kule ametoka penalty ametufanyia makubwa sana Lakred. Kwa hiyo mimi nadhani Onana tumpe muda tena.
Simba robo finali njia ni nyeupe au bado kuna muda, kuna kitu cha kufanya zaidi?
Yaani timu za Tanzania njia ni nyeupe. Sawa, ni wachezaji tu mudi zao wanazoamka nazo. Kuna wachezaji kwa hata Simba tunao. Ni venye tu hawamwagiki jasho ipasavyo. Kama ungekuwa na mwagika jasho vizuri, mimi nadhani tungefika mbali.
Bana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Pamoja sana.